Na wanavyo wanavyovitamani wao, wanavyo wanavyovitamani, wala hum, na wanavyo ma ambavyo yashtauna, wanavitamani. Watu wa fani ya balagha wanatuambia hapa hili neno subhanahu limepita katikati, jumla ya itiradhia kwa ajili ya tanzih, kwa ajili ya kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isingekuwa madhumuni kumtakasa Mwenyezi Mungu likaondolewa, ingesomeka wayajaluna lillahi albanati wala hum ma yashtahuna, na wanamfanyia Mwenyezi Mungu mabinti na wao wanajifanyia vile wanavyovitamani. Nini wanavyovitamani? Wao wanatamani watoto wa kiume, sio watoto wa kike. Na mnaikumbuka ile sura wa idhal mauudatu bi ayi dhanbin qutilat. Kwa hivyo walikuwa wakiwaua watoto wa kike, hawawataki, wanataka watoto wa kiume. Kwa hivyo itikadi yao ina ubovu katika maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza, kuwachukulia malaika kuwa ni binti wa Mwenyezi Mungu, hilo ni kosa, huo ni upotofu. Lakini la pili, na wao kuchukia watoto wa kike wakapenda watoto wa kiume tu, nao ni upumbavu mwingine waliokuwa nao katika itikadi yao. Kwa hivyo walikuwa na mawili hao, na ndo Mwenyezi Mungu katika aya nyingine anawaambia kile ambacho nyinyi mnakichukia ndo mnamhusisha nacho Mwenyezi Mungu, na kile ambacho nyinyi mnakipenda ndo mnaking'ang'ania kuwa kiwe chenu. Watoto wa kike hawawataki, wanawaua. Halafu wanasema Mungu naye anao watoto wa kike. Ni moja katika mambo ya dharau sana, mbali na kufuru na dharau ndani yake imo. Ni sawa sawa na mtu umefika nyumbani kwake akamwambia, tuna ndizi hapa lakini si watu wa nyumba hii unajua hatupendi sana ndizi mbichi, kula wewe. Unajua si lugha nzuri ya kumwambia mtu hiyo. Sema sisi hapa nyumbani mke wangu kapika ndizi mbichi lakini watoto na mimi hata mimi sizipendi hizi ndizi mbichi, kula wewe. Yaani usichokipenda ndo umpe mwenzio, ndo ustaarabu. Hapana bwana. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi, wanalisha chakula pamoja na kukipenda kwao, wao wanakipenda kile chakula. Umpe mtu kile unachokipenda, sio kile usichokipenda. Tunafanya tu, lakini si ukarimu na si roho nzuri. Sasa wao watoto wa kike hawawapendi, halafu wanasema ndo malaika ni mabinti wa Mwenyezi Mungu, na wanawaua watoto wao wa kike wanaozaliwa, wabaki na wa kiume tu. Ndio yale nilokuambieni kwamba hapa pana kosa la kiitikadi na kosa la kimaadili, yaani imani potofu ya kumfanya Mwenyezi Mungu ana watoto, lakini na halafu adabu vile vile mbovu za kwa kile kitu usichokitaka wewe ukampe Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana? Na binadamu ndio anafikia mahala anakuwa jasiri katika mambo mabaya na mambo ya kijinga kiasi hichi, mpaka anaweza kusema maneno na kufanya kuamini vitu ambavyo havitakiwi kabisa, anakuwa jasiri wa kuvisema na kuviamini. Wayajaluna lillahi albanat, na katika itikadi zao wanamfanyia Mwenyezi Mungu mabinti, yani wale malaika. Subhanahu, Mwenyezi Mungu anasema ametakasika na jambo hilo, Mwenyezi Mungu hana mabinti. Wala hum ma yashtahuna, na wanavyo wanavyovitamani wao, yani wanapenda wao na watoto wa kiume, watoto wa kike hawataki. Kwa hivyo mawili, wafanya kosa la kiitikadi na kosa la kutokuwa na adabu. Anaendelea Mwenyezi Mungu kutaja tabia walizokuwa nazo majahili wa zama zile. Wa idha bushira ahaduhum, na anapopewa hongera mmoja wao bil untha, kwa kupata mtoto wa kike, anapewa bishara, anapewa hongera, hongera bwana, umepata mtoto wa kike. Manake kawaida mwanamme anasubiri aambiwe mke wako kishajifungua salama na mtoto aliozaliwa ni mtoto wa aina gani. Kwa hivyo wakunga wanakuwa ndani Yeye anakuwa nje, au kama kampeleka sehemu maalum. Kwa zamani ilikuwa hakuna hospitali, kuna maeneo ya wakunga, anakwenda kuzaa, yeye anakaa nje anasubiri. Kwa hivyo akishazaliwa mtoto na nini salama kila kitu, wanatoka kuja kumwambia, bwana hongera, mke wako kajifungua salama na mtoto kaja salama. Alafu anauliza wa jinsia gani? Anaambiwa hongera bwana, wa kike. Linamkera. Yeye atakaambiwa kidume kimekuja. Kuna watu wengine bado wana hulka za kijinga mpaka hivi sasa. Siku moja nilimpa mtu pakti ya tende, na yeye ana watoto wa kike na mtoto mmoja tu wa kiume. Basi kala yeye kampa na mtoto wake wa kiume, alafu nyingine kaifungia. Wale watoto wa kike wanakwenda kusoma, siku akaniona, shehe, baba hajatupa tende, kala yeye na wakamtajulia kaka yao. Basi alafu kaifungia. Nisema nini hii, lakini ngoja nikimwona nitamuuliza. Nikaacha. Siku moja nikamkuta, nikamwita pembeni, bwana nasikia yule tende unakula wewe na ule mtoto wako wa kiume tu, wale watoto wa kike huja. Watu wa kike wapewi tende. Tende tunakula sisi wanaume tu kwa mila zetu na desturi zetu. Wewe vipi bwana? Hii. Nikaona hili tatizo. Wamo wanaishi watu na fikra hizo. Kama hakuna sheria iliyokuja kusema chakula cha mwanamume mbali na cha mwanamke mbali, au anachokula mwanamume mwanamke asile, anachokula mwanamke mwanamume asile. Hakuna, yote mambo ya kijahilia tu. Na yamo humu kwenye Qur'ani waliokuwa wakifanya majahili mpaka vyakula maini, mafigo nini wasile, firigisi wasile wanawake, wale wanaume tu. Na mpaka leo kuna baadhi ya watu wanasema sijui firigisi, shingo, sijui nini, kichwa cha kuku wanakula mwanamume tu. Wapo watu wana itikadi hizo mpaka leo. Tubachi. Yale mapenzi mbali kwamba mke anakuwekea wewe kwa mahaba sawa, lakini sio kwamba sheria inasema yeye asile. Haya, wa idha bushira ahaduhum, na anapopewa bishara uhongera mmoja wao bil untha, kwa kupata mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan, unaendelea uso wake kusawijika au kubadilika rangi, unavia damu uso wake kaukunja, unaendelea kubadilika rangi, kuvia damu, akipewa taarifa ya kwamba mtoto mzaliwa ni wa kike, unaendelea. Maana tangu hapo mwanzo alikuwa anazo zile hasira, akija wa kike shaaibika. Basi tena akiambiwa hongera bwana, umepata kazaliwa mama yako, Tena jiso linazidi kuendelea kubadilika rangi. Kwa wale watu weupe tena wanakuja kwenye weusi, kiza kinaongezeka, unaendelea uso wake kubadilika rangi, kupiga kufanya kiza kwa hasira. Tokea hapo mwanzo alikuwa na hasira, asije akazaliwa wa kike, asije. Sasa akipewa taarifa zile tena, sasa ndo anaendelea, inakuwa plasi. Ndivyo tabia za majahili zilivyokuwa. Dhalla wajhuhu muswaddan, unaendelea uso wake kubadilika rangi. Wa huwa kadhimun, naye amenuna, naye hali ya kuwa na yeye amenuna, akakasirika, anazuia tu zile hasira. Kadhim, anazuia hasira, hataki kuzitoa, lakini ndani kwa ndani anafukuta, ndio kanuna, hana raha, watanicheka watu mitaani. Anachekwa mtaani, hilo limepata mtoto wa kike hilo. Enzi hizo anazomewa. Sasa una hii sasa aibu yake, upumbavu. Sasa ingekuwa kama watu wote wakizaa watoto wa kike wanawaua, wewe ungezaliwa vipi? Kwani kuna mwanamume anaweza kumbebesha mimba mwanamume mwenziwe? Sasa ungezaliwa vipi watu?
Huwa kadhim, na hali ya kuwa yeye kanuna, ananongwa kibao, kakasirika. Narudia aya hii, wa idha bushira ahaduhum, na anapopewa hongera mmoja wao, bil untha, kwa mtoto wa kike, dhalla wajhuhu, unaendelea uso wake, muswaddan, umebadilika rangi, umevia damu. Wa huwa kadhim, na hali ya kuwa yeye kanuna, ana hasira tele. Kwa nini amepata mtoto wa kike? Yatawara min alqaumi, anajificha na watu, ananumanuma, yeye anakwenda nyuma nyuma tu, hataki kwenda mbele, hataki kuonekana na watu. Yatawara, anajificha, anajistiri. Hatta tawarat bilhijabi rudduha alayya, Yatawara, anajificha, hataki kuonekana kwa sababu watu watamzomea, watamuuliza vipi kidume umekileta? Oh, safari sijaleta kidume. Ah, hauna mpango wewe. Au unasaidiwa kazi, ataanza kutukanwa sasa maneno chungu. Yatawara min alqaumi, anajificha na watu, hataki aonekane. Min sui, kwa ubaya, ma, kwa kile ambacho bushira bihi, kapewa hongera, yani kile alichopewa taarifa kwa hongera kwa mtoto huyu, basi yeye kinamkera kile kwa ubaya wa kile alichopewa hongera au alichopongezwa nacho, yeye kwake anaona ni kibaya kwa kuwa ni cha kike. Kwa hivyo anajificha, hataki aonekane mpaka lile jambo lisahaulike sahaulike. Akasema, vipi shemegi yetu alikuwa mjamzito? Bwana usiniulize mambo, tuzungumze mambo mengine. Ile halitaki. Sasa kilitajwa kabisa la mtoto. Hiyo ilikuwa ndio hulka ya watu. Kuna mtu mmoja alikuwa na mke wake, akapata mtoto wa kwanza wa kike, akapata mtoto wa pili wa kike, akapata mtoto wa tatu wa kike. Akaanza kutufuata, bwana, hebu mimi nataka kuoa mke mwingine bwana, huyu ananzalia wa kike tu. Tukaambia bwana, fanya subira. Mimi mmoja nilimnasihi sana, akamwambia fanya subira, akawa mkaidi kweli. Hakunambia, akanificha, akakurupuka, akaenda akaoa mke mwingine. Kakaa akabeba mimba yule mke mwingine, kapata mtoto wa kike kwa huyu mke wa pili. Ikawa sasa balaa kwamba huku wa kike kule wa kike, akawa hana raha. Ikakaa muda, yule mke wake wa mwanzo akabeba tena mimba, akazaa mtoto wa kiume. Ikabidi huyu mke mwingine alomuoa amwache. Tunayumba wakati mwingine si wanaume, kwa sababu subira ikiwa ndogo katika jambo basi tuna matatizo. Kwa hivyo tutizame sana kwenye mambo kama haya. Yatawara min alqaumi ma min su'i ma bushira bi, anajificha na watu dhidi ya ubaya wa alichobashiriwa, alichopewa hongera. Yani kwake yeye ni kibaya, anakiona kile cha kuambiwa akapata mtoto wa kike. Kwa hivyo hataki hata kuona na watu wasimuulize muulize, wakimuuliza wanamkera. Anajiuliza, ayumsikuhu ala hunin, je, akae naye kwa unyonge? Manake kukaa naye inakuwa ni unyonge, kutoka naye huwezi, unachekwa, watu wakija kwako wakimuona watakucheka. Kwa hivyo inabidi ukae naye kwa unyonge, kwa udhalili, kwa jamii zilivyokuwa zinaishi wakati huo, zama za ujahilia. Ayumsikuhu, je, akae naye ala hunin, kwa unyonge, kwa kuchekwa, kudharauliwa, hivyo hivyo avumilie. Am yadusuhu fi turabi, au amshindilie kwenye mchanga, amzike mzima mzima. Anapata msongo wa mawazo Baina ya kukaa naye kwa udhalili, unyonge, au kwenda akamshindilia kwenye mchanga, akafukua shimo akamfukia. Kule kwao ardhi za Waarabu mara nyingi ni mchanga, sio udongo. Kwa hivyo amtie kwenye shimo la mchanga, mfukie. Amyadusu fitura. Ndio msongo wa mawazo unakuja baina hapo. Wale wajinga ndo anakwenda anamfukia kwenye mchanga, anamuua kabisa. Ala ieleweke, saa baya ma yahkumun, wanalolihukumu hili. Ili ni baya wanalolihukumu la kumuua au kumchukia mtoto wa kike, hili ni baya. Ala ieleweke, saa ni baya ma lile ambalo yahkumuna wanalihukumu. Na wengine wanasema hii saa inabeba uzito zaidi, kwa hivyo utasema baya mno lile wanalolihukumu. Ala ieleweke, saa baya mno ma lile ambalo yahkumuna wanalihukumu. Kwenye aya hizi napita polepole na neno kwa neno, kwa sababu kuna mambo makubwa mawili. Moja ni jambo ambalo halipo tena katika ulimwengu wetu sisi, kwa asilimia kubwa hatuna, halitokei kwa asilimia kubwa. Kwa hivyo ni jambo lazima uvute picha yake, vipi lilikuwa likifanyika kwa wakati ule. Lakini pili, misamiati iliyotumika humu si maarufu sana inayotumika mara kwa mara kwenye aya hizi. Katika aya nyingine si sana kutumika maneno haya, kwa hivyo lazima kupita pole pole pole. Yatawara min alqaumi min sui, anajificha na watu kwa ubaya, maabushira bihi, wa kile alichopewa hongera. Anajiuliza kwa msongo wa mawazo, ayumsiku ala hunin, je, akae naye pamoja na unyonge wa kudharauliwa? Am yadusuhu, au amshindilie fiturabi, katika mchanga. Ala ieleweke, saa baya mno mali ile ambalo yahkumuna, wanalihukumu kusema watoto wa kike ni wa Mwenyezi Mungu tu na watoto wa kiume ndio wao.